Kila siku ya Jumamosi ya Huku Kwetu. Upo tayari bwana we? Hapa Nairobi watu wanafanya mambo kivyao vyao, na hapa Nairobi huwa tuna vyakula vyetu tunavyovipenda vya mitaani. Kwanza ni bei nafuu na pili ni vitamu. Je, wewe wajua kwamba kuna mlo unaopendwa sana, supu ya korodani? Unazijua zile sehemu nyeti za mbuzi na kondoo? Hebu enjoy haya makala ya Huku Kwetu, vyakula tofauti vya jiji la Nairobi.
Katika makala ya Huku Kwetu hii leo tunaangazia vyakula vinavyopendwa katika jiji kuu la Nairobi. Mashuhuri wanaita msosi wa vibandaski. Utakula ama utabeba, ni tamu ajabu.
Wakazi wengi Nairobi wanaishi kwa bajeti, hawapendi kutumia pesa nyingi kwa mankuli. Jambo hili limechangia msosi wa mitaani kuwa mashuhuri, kwani ni mlo mtamu tena bei nafuu. Leo tunaangazia baadhi ya vyakula pendwa katika jiji hili. Kwa mlo asubuhi tulitembea katika kibanda hapa Kamkunji. Tuliagiza kiamsha kinywa cha chapati kwa mayai na chai, wanaita chapati pasua. Ni mlo wa makapera chap chap, tena nafuu, shilingi 50 tu na unaanza siku. Pia kuna mlo wa mayai ya kuchemshwa na soseji, wengine huongeza na kachumbari juu yake. Wafanyabiashara hapa huvuna faida kochokocho, wanaita mayai pasua. Mbona haya mayai ya kuchemsha haya tukiyachemsha nyumbani si tamu kuliko haya ya mtaani huku? Yanakuwa tamu, sijui ametiwa nini bwana.
Sasa tunajua mayai hapa kwa barabara tunawekanga vitu spices mingi tamtamu kawaida. Tuko vitu kama choma sauce naiona, tuko na vitu kama pilipili, tuko na kachumbari hapa. Hizo vitu ndio zinafanya hiyo mayai inakuwa tamu kushinda ya mtaa.
Halikadhalika kuna mahindi, viazi tamu na hata mihogo ya kuchemshwa. Kwa shilingi 30 tu unaidanganya njaa. Kwa mlo wa mchana utayaona makundi ya watu wa Nairobi wakifurika katika vibanda vya supu. Hapa utadondokwa na nyute. Ni mlo unaopiganiwa kwa utamu wake, pia unatoa maruerue ya ulevi na uchovu, wanaita hangover.
Wakazi wanapenda sana supu hii ya mguu, sisi tunaita marondo, mguu wa ng'ombe. Wanapenda pia ulimi, alafu zaidi wanapenda supu ya kichwa, na mzigo ndio huu hapa hivi sasa unatayarishwa bwana.
Wacha nikuambie, siku hizi vijana wamekuwa kutoa long. Asubuhi wakiamka, unapata kijana hawezi fanya kazi bila kutoa long. Unaona? Sasa wanaamuka asubuhi, kila mtu akisikia njaa kidogo, nikatie ulimi ya 50, nikatie ya 30, niwekee mguu mzima. Hata kama alikuwa mrefu, urefu wa kichwa wote.
Huyu bwana ni shabiki mkubwa wa supu ya kichwa cha mbuzi. Anadai waliooa wake wengi wanamwelewa.
Sasa mimi kama nimekula kichwa kidogo kichwa kidogo, nakula kichwa kama tatu ama mbili na nusu ama mbili na three quarter. Mimi niko na bibi wanne, alafu natakaga mimi nikienda kwa shamba kulima, sishindwe na kulima. Na kila mtu aridhika, wasienda kuhanya.
Na je, ushafika Majengo? Hapa kuna supu maalum ya korodani, sehemu nyeti za mbuzi na kondoo. Asilimia kubwa ya wateja tuambiwa ni wanawake.
Hii iko sawa, inapea watu joto sana. Hata sisi wanawake inatupea joto sana. Hii supu watu wanaipenda juu iko sawa, iko strong, inapea wanaume tu nguvu yao.
Aidha, Nairobi hii kuna chakula mitaani kinachoitwa mtura. Unapendwa na kila mtu, na kama hujaonja basi hujalijua jiji.
Natengenezanga mutura. Mutura inanga class na ni ya masaa majioni jioni, unaweza uzia anybody in this environment.
Yote tisa kumi ni msosi wa nyama choma. Utafiti umeonyesha kuwa nyama choma ya Nairobi ndio nyama tamu zaidi barani Afrika. Ni mlo wa kimataifa unaonogeshwa kwa kukaribishwa wageni, pia mkusanyiko wa familia, marafiki na pia mlo wa kujivinjari kwa vinywaji hususan wikendi.
Unajua watu wanapenda nyama choma. Sasa nyumbani huwezi ukachinja kuku, huwezi ukachinja ng'ombe mzima, lazima uje mahali watu wengine wanajumuika pamoja tu wanakula nyama.
Unajua Afrika walipenda kula nyama tangia hapo zamani, na wababu zetu zote walikuwa wanapenda kula nyama. Hizi mboga mboga, vitu vingine ambavyo vimekuja saa hii ni vitu vya kuja. Sisi tumependelea nyama na ndio maana tunarudi kwenye kula nyama.
Mfano unaweza sema tuwe marination kama Jack Daniel. Jack Daniel pa kilo tukiweka Jack Daniel huwa tunauza kilo moja ngiri moja 500. Ikichoma hivi naturally huwa tunachoma na kilo moja na 900.
Na hivi sasa umefika ule wakati ninaopenda zaidi, wakati wa mlo. Sasa hapa tuna ugali, tuna kachumbari Tuna na managu na nyama yetu. Sasa ni wakati wa kula. Super. Haya ni makala ya huku kwetu na Ahmed Bahajj. Ala, kila juma.